Kama ndo kwanza unajiunga nasi, unasikiliza matangazo ya Amka na BBC kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC, ambapo imetimu saa 12 dakika 16 Afrika Mashariki, sawa na saa 11 dakika 16 Afrika ya Kati. Kwingineko kwenye sehemu yetu ya Waridi leo hii tunamulika Baby John Musamba ambaye ni Mtanzania mwenye miaka 26. Sasa yeye amezaliwa na jinsia tata, yaani sio mwanaume wala mwanamke na hana viungo vya uzazi. Baby alijitokeza hadharani mwezi uliopita baada ya kuitunza siri yake kwa miaka mingi. Ameitaka serikali kutambua jinsia ya tatu ya watu kama yeye.
Nilizaliwa nikiwa katika hali ya ujinsia yenye utata ambayo sikuweza kutambulika kama msichana wala mvulana kulingana na mapungufu ambayo nilikuwa nimezaliwa nayo ya kutokuwa na viungo vya uzazi ambavyo vitanisababisha kusimama kwa upande wa mwanamke au viungo vya uzazi ambavyo vitanisababisha kusimama kwa upande wa mwanaume. Lakini kwa sababu ya malezi na kukuzwa, nililelewa na kukuzwa na kutajwa kama msichana. Changamoto ambayo niliipata wakati nakuwa, kubezwa, kutengwa, kunyanyapaliwa. Lakini pamoja na hayo yote niliyakabili na kuweza kuyashinda mpaka leo hii nilipofika hapa. Vile vile ninaomba niiambie serikali kwamba ninaomba itusaidie kutambulika kama watu wengine, kwa sababu watu wa tutambulike kwa kufuatiliwa kimatibabu, kiafya, kielimu na nyanja nyingine zote ambazo zinahusu kama mwanadamu wa kawaida.
Ni simulizi hiyo ya Baby John Musamba. Leo ni siku ya kimataifa ya huduma za kibinadamu. Kwa mujibu wa shirika la Umoja wa Mataifa, mtu mmoja